La kwanza ni taarifa juu ya uvumi uliokuwa umezushwa wa kutekwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aitwaye Abdul Nondo mwenye umri wa miaka 24, mwanafunzi wa mwaka wa tatu kitivo cha siasa. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 6 wa 3 2018 majira ya saa 6 za usiku ilipatikana taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanafunzi huyo mtajwa ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Taarifa hii baada ya kuzagaa kwenye mitandao ilizua taharuki kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi wa vyuo vingine pamoja na wanajamii kwa ujumla. Jeshi la Polisi Kanda Maalum baada ya kupata taarifa hii ilianza ufuatiliaji mara moja. Na katika ufuatiliaji huo tulikuwa tumelenga kubaini ukweli juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa tayari limeshatolewa taarifa kupitia mitandao hiyo. Na tulifungua kesi yenye kumbukumbu DSM kwa maana ya Dar es Salaam oblique Kinondoni oblique CID oblique PE preliminary inquiry oblique 51 ya 2018 ili kuchunguza na kubaini ukweli wa taarifa hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 7 Machi 2018 ililetewa na kupata taarifa kutoka polisi mkoa wa Iringa kwamba mwanafunzi huyo aliyekuwa amedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana alipatikana mkoani humo wilaya ya Mafinga akiwa na afya njema na mwenye kujitambua, akiendelea na shughuli zake na wala hakuripoti tukio lolote kabla ya kukamatwa, ili kuthibitisha kile kilichokuwa kimezagaa kwamba ametekwa na watu wasiojulikana. Hakuripoti mahali popote, si kwa mwenyekiti wa mtaa, si kwa afisa mtendaji wa kata, wala kituo chochote cha polisi mkoani Iringa. Alikamatwa akiwa Mafinga akiendelea na shughuli zake za kawaida. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Iringa tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji na kubaini kuwa mwanafunzi huyo hakutekwa bali alijiteka au kuamua kutoa taarifa hizo ambazo kimsingi zilikuwa na maslahi kwake binafsi. Na pengine kwa kuwa wanasema ni mwenyekiti wa mtandao, wanafunzi wanaodili na mambo ya siasa, pengine alitaka tu kulizua hilo kwa ajili ya kujipatia umaarufu. Upelelezi uliendelea kubaini kuwa mwanafunzi huyo alikwenda Iringa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akifanya naye mawasiliano mara kwa mara akiwa njiani kuelekea Iringa. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi na kubaini muda ule aliyosema ametekwa, simu yake imeendelea kuonyesha mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati yake na huyo binti ambaye alikuwa amemfuata. Jeshi alikuishia hapo. Alipokamatwa tulikuwa na mashaka pia kwamba huenda akawa na cerebral malaria iliyopelekea akayafanya haya. Alipelekwa hospitali akapimwa na taarifa ya daktari imeonyesha kwamba hana hitilafu yoyote ya kiakili. Tumebaini na kujiridhisha kuwa mwanafunzi huyo alikuwa huru mara baada ya kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alisafiri akiwa huru na akafika Iringa akiwa salama.
Na si hilo tu, simu yake imeonyesha mawasiliano ya kawaida. Baada ya muda nao sema saa 7 alitekwa usiku, ameendelea kuwa na mawasiliano, lakini pia aliendelea ku text message akimpelekea huyo msichana aliyekuwa anamtembelea kule Iringa. Kwa hiyo ni uzushi mtupu ambao ulikuwa na malengo hayo ya hovyo, lakini kuna watu wengi tu walioshabikia hili. Wengine huwezi kuamini kwa nafasi zao, walilishikia bango hili ambalo ni la aibu, mtu kuzusha jambo lilete taharuki kwa watu, mwishoni ije kugundulika tu kwamba mtu huyu alikuwa huru. Na hata tukimhoji leo ni ushahidi unaomtia aibu, huo ushahidi uliokusanywa na namna alivyokamatwa, kwa sababu tulitegemea alipoachiwa tangeenda the nearest police station kwenda kuripoti kwamba jamani, mimi ndo nilitoa taarifa ya kutekwa, sasa nimeachiwa katika mazingira 1 2 3. Lakini amekutwa kama mazingira nilivyoyaelezea, amekutwa akiwa anaendelea na shughuli zake. Kwa ni muhuni kama wahuni wengine tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako. Ni kudownload app ya Global Publishers.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.